Na ripoti kutoka mtaa wa Mji Mwema, kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro, ambapo katika eneo hili imetokea tukio la mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Haubi Abdu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 38 ameuawa kwa kuchomwa kisu kifuani na mtu anayedaiwa kuwa ni muuza nyama. Tumefika hapa kuzungumza na ndugu pamoja na uongozi wa mtaa huu kuelezea tukio lilivyotokea.
Mimi nilivyosikia kwamba kuna kijana mmoja huwa anatembeza tembeza nyama utumbo kwenye baskeli. Alifika hapa, kakake alikuwa ameoda nyama na alishamaliza. Sasa alioda nyama kwamba kesho amletee nyama, na baadaye yule kijana kwa sababu akili zake sio nzuri, huwa mara nyingi anakauchi. Huyu muuza nyama akawa na msio bwana avae nguo anatuzalisha wanaume, ndio hapo walipokosana. Basi baada ya muda si ikatokeje, kwa sababu hata mama na yule kakake ambaye aliweka oda ya nyama alikuwa kaingia ndani akawacha, akajua anaongea maongezi ya kawaida. Baadaye ndio akampiga kisu, wanatoka wanakuta yule mtu anakimbia, basi wameshindwa kupata msaada wa karibu kumkamata. Ndio hivyo nilivyopata taarifa.
Huyu Haubi, huyu marehemu ndio sasa wanafindana na nani? Na huyu mwenye baiskeli. Sasa huyu Haubi marehemu akaja kama anataka kusogea kwangu hivi. Yule kijana akamfuata tena mara ya pili. Nikamwambia, wewe, kwani una nini? Ondoka. Unafanya nini hapa? Hebu ondoka bwana. Unanieleza nini? Sasa huyu mwenye baiskeli anamwambia huyu marehemu, unasema nini? Mimi movie hiyo naiangalia inavyokwenda mwanzo mpaka mwisho, nikiwa kama mama mzazi wa yule mwanangu. Sasa yule kijana akatoa kisu mara ya pili. Alipotoa kisu, sasa kwa maono yangu na mtizamo wangu, akafanya kama anafanya kama kumtishia. Unaona? Kumbe ile mimi ninavyoona kama kumtishia, kumbe yule mtoto akawa amezamilia, akamchoma mtoto wangu kisu. Akamchomea mkono kwa sababu alikuwa hajavaa shati, amemchomea mkono wa kushoto. Kumbe amemchoma kwenye moyo. Basi mimi nikainama. Yule marehemu akasimama kama dakika mbili. Huyu mchomaji akainama tena akamwangalia nyuma. Kaangalia yule marehemu. Mimi nikamwangalia yule mtoto marehemu. Nilipomwangalia akayumba kile, kumbe ile baransi alivyorudi nyuma akapata ataka atafute baransi, sijui anifuate mimi, akaanguka kama chuni ya mkaa. Ti! Akaangukia kifudifudi. Alivyoangukia kifudifudi, nikastuka. Akaachia mdomo. Alivyoachia mdomo macho kayafumba. Damu zikatoka kama bomba. Nikapata mshangao. Huyu mwenye baiskeli nikamwambia, wewe umeniulia mwanangu. Kwa nini umeniulia mwanangu? Wakati huo tukio lile linatoka, milango zilifungwa zote, sikumuona mwenye boda boda wala katoto kadogo wala mtu kutoka huku kwenda huku, hakuna, zote zimefungwa. Sina msaada wa aina yoyote. Sasa kaka wa mtu huyu aliyekuwa amemwagiza yule muuza sambusa, yeye yuko ndani. Sasa akatoka mjukuu wangu, anapiga jicho hivi, anaona mjomba wake damu zinatoka. Mjomba, mjomba. Sasa mimi nikapata tena baransi, nikabidi niache huyu marehemu nikimbilie yule mwenye baiskeli. Umeua mtoto wangu, umeua mtoto wangu, umeua mtoto wangu. Jamani, jamani, mnisaidie. Kaua mtoto wangu. Boda boda. Nikaanguka, nikainuka. Jamani, sasa huyu mjukuu wangu anaenda ndani. Mjomba, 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 toka. Sasa mwanangu huyu Hayubu muuza sambusa akatoka. Alivyotoka, piga jicho. Ha! Mama, nikamwambia mwanangu mtoto wangu ameuliwa, kauliwa na yule kijana uliomwagiza nyama kesho akuletee za sambusa. Yuko wapi? Nikamwambia ameshakimbia. Kafuata boda boda, nikaanguka. Kafuata nikaanguka. Kafuata boda boda nikaanguka. Kafika kwa boda boda nikaanguka. Mama, vipi bi mkubwa? Nikamwambia jamani, msaada wenu. Mtoto wangu yule Mashimu kamechomwa na kisu mpita njia. Ninaomba msaada wenu, hapa sina barasi. Kwa hiyo ninaomba boda boda mfuatilie. Yuko wapi? Nikamwambia ameingia na amekimbia na baiskeli kwenye lami, barabara la lami.
Tumefika kituo kikuu cha polisi mkoa wa Morogoro kuzungumza na RPC Morogoro Alex Mkama kufahamu hatua walizochukua baada ya tukio hili la mauaji katika mtaa huu wa Mji Mwema, kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro.
Wakati huo pia tunamtafuta mtu mmoja Ambaye yeye amefanya mauaji, amemuua Aubi Abdul Ndozi, yeye ana miaka 38. Dogo alikuwa na tatizo la afya ya akili kwa maeneo ya Mji Mwema, wilaya ya Morogoro. Yeye ametokea ugomvi baina yao, amemchoma kisu mwenzie. Basi kutokana na hivyo sasa akawa ameanguka na kupoteza damu nyingi na baadaye akawa amefariki. Bahati nzuri ni kwamba anafahamika, kwa hiyo sasa jeshi la polisi linachokifanya ni kufanya jitihada tu za kumtafuta ili aweze kukabiliana na mkono wa sheria.